Na mimi kama mzazi wa Mathiani Primary School, na siku ya leo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022, tumetoa watoto wetu kwa shule yetu ya Mathiani kwa sababu zifuatazo. Mwalimu anakuwa akitumia pesa za wazazi vibaya, na tukiuliza kamati wanatuambia hata wao wamechoka. Kwa hivyo hatuna maelewano na mwalimu na kamati. Hiyo ni sababu moja. Sababu ya pili, shule yetu imekuwa ikienda chini kabisa kulingana na matokeo. Na vile huyo mwalimu anasema, tukiuliza matokeo anatuambia bado tutaendelea na kufuta mkia. Na tukiuliza anasema ataenda ile siku yeye atataka. Kwa hivyo, na vile amekaa akatuzoea na akaanza kupuuza maneno yetu. Ako na miaka 19 kwa hii shule.
Okay, si kama wazazi wa Mathiani Primary School tumeondoa watoto wetu shuleni leo asubuhi, na bado si wazazi tuko pale kwa ile shule, bado tunangoja tujue, tunangoja serikali ipate kuingililia hii jambo, kwa maana tumesumbuka muda mrefu. Huu mwalimu ambaye tunakataana na yeye ambaye ndio head teacher wa hii shule amekaa kwa hii shule muda mrefu.
Kwa hivyo hata tukiongea na yeye anaona sisi kama ni wazazi wenye hawana maneno ya kuongea na yeye, juu ni kama baba yetu. Watoto wale anakuwa kamati na wao ni wale amesomesha, wakaenda wakasoma, wakazaa, wakaleta watoto tena kwa shule. Kwa hivyo hawana jukumu ya kuuliza maswali. Kwa hivyo
na tumeonelea ya kwamba kwa maana mean score yetu hapa kwa hii shule si kama wazazi imekuwa ikienda chini mara kwa mara, tumeona aondolewe, tuletewe mwingine mwenye tutasikizana na yeye na mwenye ataelewana na wazazi wale tuko hapa. Kwa maana hata wakati anaita meeting ya shule huwa anatusi sana wazazi na huwa anatusi wazazi kupitia kwa watoto. Yaani anaachilia matusi, matamshi mabaya kwa watoto ambao haitupendezi si kama wazazi. Kwa hivyo tumeonelea ya kwamba tupate kuondolewa yeye na tuletewe mwingine mwenye anafuata mikakati yetu na mwenye anatumia pesa yetu mzuri, kwa maana hata pesa tukitoa si kama wazazi huwa hatuelezwi zimetumika, ile mikakati ambayo zimetumika.
Hata tukiongea juu ya matokeo hakuna ile suluhisho tutapata. Kwa hivyo tunaomba serikali isikilize kilio cha wazazi wa Mathiani. Kama inawezekana huyu mwalimu atolewe, na vile tulisema kama wazazi tutaleta watoto wetu shule tena huyu mwalimu akiondoka. Na kama saa hii tuko shule, serikali ya security imekuja na tukiwaelezea hawataki kutusikiliza.